Musatsa we
Akiwa ako tayari kumlaki mume wake, wafanye harusi.
bakhole harusi. Bano bugasu bakhutsi bakhutsila mumwami.
Wanaheri wafu wafao katika Bwana, kwa sababu hao watu wote kazi zile ambazo wanafanya ulimwenguni zitaandamana na wao wenyewe.
Shichila bandu aba bosi miyinzi cha bakhola muliloba chalondekhana nabo bene. Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye weru liba mwoyo
Mungu wetu wa uhai
yalomba shibala shosi,
aliunda ulimwengu yote, alitengeneza mwanadamu, akatengeneza mwanamke.
yalomba mwanadamu, nalomba mundu mukhali, bandu aba bosi bamenya halala.
Hawa watu wote waliishi kwa pamoja.
Shetani yiza nabachelitsa.
Shetani alikuja akawajaribu.
Nyasaye lwa yiza
Wakati Mungu alipokuja, alipouliza mwanaume, we mwanaume uko wapi?
lwelanga musatsa ulalishi, musatsa yabola
Mwanaume alisema, mimi nimejificha kwa sababu ni uchi.
ndibisi ishekenye. Nyasaye yamureba, umanyi uri uli shekenye?
Mungu alimuuliza, umejuaje wewe uko uchi?
Yabola uyu.
Alisema, huyu mwanamke uliyenipea.
Adamu yabola
Adamu alisema, huyu mwanamke uliyenipatia.
uyu niyaboli
Yeye ndiye alisema tukule hili tunda.
lwokhulumikhu
Wakati tulipolikula
mana khunyolekha khuli vyekenye
tukajigundua tuko uchi, halafu tumejificha.
makhwibisa. Nyasaye yamenya naleka, yamenya nabakhunga, yabayira East Eden,
Mungu alikasirika, akawafukuza katika hilo shamba, akawapeleka katika Edeni, akawaambia mwende mkaishi kule.
nabola batsi bamenye weneyo. Lwabatukha iweneyo
Walipofika kule,
nalwo baranga khwibulana.
ndiposa wakaanza kuzaana.
Nyasaye niyakhamala khubalanga.
Mungu kama amekwisha walaani
Shilamo shili khutsa,
laana kuhusu kifo,
khali utsi mundeche,
hata uingie katika ndege, uwe katika meli,
khali utsi mumatsi, khali utsi bandu baye bakhali fedha,
wengine hata wale ambao wanakuanga wanatafuta fedha, siku yao kama imefika, hakika unalala.
litukhu limali khutukha ukhutsa. Eunice inze namumanya,
Eunice yeye anamjua,
namanya mwikhola wanje Fredi,
anajua kijana yake Fredi,
maisha kaba nakamanya,
maisha yao yote aliyajua vyema.
khwachelitsa khusala,
Walijaribu kuomba na kufanya upatanisho, lakini naye shetani alitawala.
nabutsa shetani yasinja, pengine shibune shaliho.
Pengine kulikuwa na sababu.
Bwana Yesu asifiwe. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Amosi ibola
Amos anatuambia,
bamenye nibamureba, ibolola shi?
walimuuliza, wewe Amos unaona nini?
Yamenye nabola, lola ikabiro.
Amos akajibu, mimi naona timanzi.
Yabola ikabiro iyi
Aliambiwa hii timanzi, yaani hata madhabahu ya Isaka, ukuta Isaka, hata ukuta wa Yakobo, hata wale ambao wanajiita watakatifu, hata wale ambao wanavaa kanzu kama yake, nenda ukawaambie wakati unafika, oh, hii timanzi itapita juu yao.
khali bwali bwa Isaka, khali bwali bwa Yakobo, khali bandu bilanga batakatifu, khali bandu bifwala tsikanzu tsili, tobabolele inyinga yitsa batsa khupimwa, mundu yitsa khunyolekha niyalema
Yule ambaye atapatikana akiwa kombo, hakika atawekwa nje,
ndani ya jehanamu, alakhasubi munyanza yomuliro,
atatupwa katika bahari ya moto.
ena mirembe chibula.
Hapo hakuna usalama.
Nyinga lumenya mushibala, reba mwoyo kwo, niba Nyasaye anyala khulanga, unyala khutsia shi?
Wakati unapoishi ulimwenguni, uliza moyo wako, kama Mungu anaweza kukuita, unaweza kimbilia wapi?
Iweru ni Khayega.
Kwao ni Isuka Kayaga.
Mama undi abe ni tsisendi tsinyishi,
Mama mwingine amekuwa na pesa mingi,
natsia mubucha,
akaingia katika bucha, ameshika 1,000 mkononi, zingine ziko ndani ya wallet.
ukirire elfu mumakhono, natsindi tsibere mushibeti. Lweyasena shilenje shikhuranga,
Alipopeleka mguu wa kwanza, apeleka ya pili, alianguka chini,
shakhabili yayekha hasi, namala ukhutsa.
ikawa amekufa hivyo.
Unyala khuba niwikhale na wikhale,
Naweza kuwa umekaa vile umekaa hivi,
ukanakana ndi shikhulia sha batesheshe utsa khulia,
unafikiria ile chakula umeandaa katika hii mji unaenda kukula.
ube nowenya khusinjila khushisoko,
Uwe tunataka kusimama kuinuka kwa hiyo kiti yako, basi upate kizunguzungu kidogo, upate umeenda.
lubongo khubiri, ule wakhatsia. Nabutsa mwoyo kwo kufwana
Lakini angalia moyo wako unakaa namna gani.
niba unyala khulangwa na Nyasaye,
Kama unaweza kuitwa na Mwenyezi Mungu saa hii, unaweza ukawa namna gani?
unyala khufwana uri. Nibe mulala unyala khulilila mwisanduku,
Wewe ndio mmoja ambao utatolea machozi ndani ya jeneza, ya kwamba unataka kwenda kuzikwa na wewe unatoa machozi.
ndi benya khutsia khuyebela nibulila, benya khutsia khuyebela nibe tsimoni tsilola.
Unataka kwenda kuzikwa na umefungua macho.
Wasame numunwa.
Yaani umepanua mdomo, yaani yale ulitenda yamekupata.
Kawakhola kamali khunyola.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 mstari mdogo ni kuanzia 13. Ufunuo wa Yohana 14 mstari mdogo ni 13. Tasoma kwa haraka. Nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Kisha nikaona, natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia muundo wako ukavune, kwa kuwa sasa kuvuna umekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa.
Mundo kulango kuri mulo.
Muundo, yaani ile kisu ya kuvuna.
Yohana
Yohana
yali mwisoli sha Patimo,
akiwa katika kisiwa cha Patimo alikuwa amepitia katika mateso, watu wakaona atakufa, lakini wakati ulifika, malaika wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu ulimfikia Yohana, ikamwambia, haichukua kalamu, anza kuandika.
yakhabirira mumateso, bandu balola alakhutsa, nabutsa inyinga yatukha, malaika ka Nyasaye, Roho kumwami kwatukha khu Yohana, kwambolela, ranga khuandika. Yahandika, yahandika khutila khumuliango wa 14.
Aliandika, aliandika. Tulifika mlango wa 14 mstari ya Biblia inasema,
Biblia ibola, malaika kamene karula mwikulu, kali ni taji ing'eleng'ena iyenzi mulichesa.
malaika alitoka juu mbinguni ikiwa na taji mkononi, taji ambayo inang'aa, imeangalia katika kuvuna.
Malaika kandi kamene kasinjira karula muhekalu nikabola, woi woi, bukula mubanu yoko utsi khuchesa.
Malaika wengine walisimama, ikatoka katika hekalu, wakasema, hey, kwa sauti kuu, hey, kwa sauti kuu, hey, chukua hiyo muundo, nenda ukavune.
Itsi ni tsinyanga tsikhuchesa.
Hii ni wakati wa kuvunwa.
Niba Nyasaye alitsa
Kama Mungu atakuja hata ukuvuna wewe,
yenya akhuchese nofwana uri.
utaonekana namna gani?
Matukhu keru ni mati mushibala,
Siku zetu zimekuwa chache katika ulimwengu.
bandu bakhubirira khubirira,
Sisi sote ni wapitaji, tunapita.
litukhu lyo lishili khutukha.
Siku yao kabla haijafika.
Bimbaji bandi bimba,
Kuna uimbaji wengine wanaimba,
bana beru khwikhale tayari,
ndugu zangu, dada zangu, tukae tayari.
haijalishi
Haijalishi wewe uko na kisomo, umeishi katika nchi ya nyumba ya jiwe, uko na pesa, siku yako ikifika wewe utaenda.
wasoma, wamenya munzu lichina, uli ni tsisendi, litukhu nilitukha mbandu aba bosi,
Katika watu wote,
khali mundu yamanya tsa ni mulochi,
hata mtu amejua tu yeye ni mchawi, mrogi mkali,
lakini nobola mama yosi wa bukhindi
lakini ukimwambia mama, wewe unaangalia watoto wengine, ama wewe uko na kurusha buhindi,
mwirwatsi wakhana.
unaanza kuambiwa mtumishi, umenionea.
Nobola musatsa mundu wanje shibala shakhamwama,
Ukiambia huyu mwanaume, oh, ikishakuwa giza jioni usiku, wewe unavua nguo unabaki uchi wa mnyama, unaanza kukimbia kimbia kwa milanga za watu, unaanza kusema mtumishi, umenionea.
urikala sheke muranga khwirukha ta, alwatse mwirwatsi wakhanzira. Nabutsa inyinga yukimirwa
Lakini wakati utakaposhikwa, ndio sasa utajua kumbe ningelijua, ningelijua, ningewacha hii tabia.
noloma ende o manyanga khali narulakho mbolera basalisi banje,
Naambia makohani kwa madhabahu, wakati wetu ukifika, twende tuichote ufalme.
inyinga yinitsa abuli khunyolekha mulala
Hasija kapatikana mmoja ndani mwenu ambaye atabaki analilia kwa mto.
alilila khushinoko lwanitsa Maraga lwokhuranga
Wakati aliingia Matagaro kule
Khandi yimba muchera.
Alipita nyumba nyingine iko karibu na mto,
Khu mundu bambola khatsu yakhako.
akaambiwa ika nyumba.
Mundu mwene bamulera mushikhulia.
Mwenyewe alikufa, lakini huwa anamletea chakula.
Malwa bushietsa
Wakati na kuwa asubuhi, wanapata hiyo chakula omena imeikuliwa.
banyola shikhulia shili. Ne yali mundu wa Nyasaye.
Naye alikuwa mtu wa Mungu mwenye alikuwa anaishi kanisani,
Mundu yamenya mukanisa. Bandu barulitsa isataka itsindi.
wenye wanatoa sadaka ya maana,
Bandu bahelwa tsindebe mutsikanisa.
wenye wanapewa vyeo ndani ya kanisa.
Khwikanilitsa bulochi ni shindu.
Yaani kusema tu utubu kuhusu uchawi ni jambo kidogo tu rahisi.
Khali niba ni lihebi wabaya.
Yaani hata kama kuna nyoka ambayo umefuga kwako,
Khuchikhunga ni rahisi.
kuifukuza itoke kwa damu ni rahisi.
Bandu batsile mumachini.
Watu wengine wamekimbilia katika majini kununua.
Mundu muluya anyala khuba lijini.
Mluya hawezi akafuga jini,
Yalamala ifamily yosi tyu.
itamaliza jamii yako yote pamoja na wewe mwenyewe.
Iwe ubula tsimbuli, ubula makondi, ubula tsing'ombe, ubula matsi.
Wewe hauna mbuzi, hauna kondoo, hauna ng'ombe, hauna maji. Nuliheki.
Mwikatso heola mwana woshonyo. Ubukula shilingi 1000 nomwa.
Sasa unatafuta tu mtoto wa mwenzako, anatafuta shilingi 1000 unamdanganya nayo.
Lwatsitsa nayanzi.
Wakati anaenda amefurahia,
Atukha imba muliango.
anafika tu karibu na mlango, kumbe umemnunua tayari na wao.
Mashida shilingi. Khandi nibo khuranga khutsia khulia.
Tena yeye wa kwanza kuanza kulia, nilikuwa nampenda.
Bana
Ndugu zangu, tubadilike.
Achisa
Wapendwa, tubadilike.
Khali wira wosho unyola khushindu ta.
Hata unapoua mwenzako haupati chochote,
Khali mali yoyo utsana yabundu ta.
hata ile mali yake hauendi nayo popote.
Litukhu litukha bakhwebela shili tsa wosi.
Siku itafika utazikwa tu peke yako.
Khali utsia khuninzu igorofa ta.
Hata utaenda ile nyumba yako ya ghorofa, hata gari lako utaenda nalo, hata hela utaenda nazo, hata viatu zatolewa.
Khali mutuka utsia nako ta. Khali tsisendi bakhuyelele natsio ta. Khali bilaro bakhuyelele nabyo ta. Pengine nokukanzu butsa.
Pengine ni kanzu tu watu washonewa.
Noli bana bandu bayebela misuti.
Wewe kama kanisa lako wanazika na suti, wakununulia suti tu peke yake, wakuweka kwa jeneza, ni unaenda unafunikwa.
Bakhufwala tsisuti yonyene. Mabakhura mukujeneza. Mutsia. Iwe nolotsango abene natala khale.
Wewe ukiona tu boma ya mtu inaendelea,
Khana khakhabaya khasoma khulomoloma lusungu.
mtoto amekuwa hapo, mmemwona anasoma na anasoma na sema Kizungu, mwangalieni vile alivyo.
Enzi khulafwana. Eshichira tsa murende.
Na hiyo ni kwa sababu tu ya mtu wa ukoo, jirani, mtu wa karibu.
Mundu weze wahimbi. Yala mwana yala heno ango.
Aliona huyu mtoto kainua lile boma, na akaona wacha ni muharibu, nimweke katika barabara daradare.
Nala waja ni lakha mwono kabisa. Lola balokoli banyishi bakora mutsichanga mutsibusi.
Anaona maragoli wengi wamepotelea katika changana busa, wamekunywa, wamelewa na katu vitu zingine.
Bamwa bafwana bindu bindi. Afadhali mwisukha ibulilwa mumalwa.
Afadhali misuka anazaliwa katika pombe.
Mwana nalira bamweza ichanga akone.
Mtoto akilia anapewa chang'aa lale.
Mabana batukhana bali muchanga.
Halafu hao watu wanakuwa wakiwa katika wamezoea chang'aa.
Sasa bana babanala.
Hao watu wamezoea, hata kama amelewa
Khandi natandi. Unyala khunyola nakwire nakoni mumalawo wandoli nakoni mwe khutukha.
huwezi mpata amelala kwa mchanga kama yule alionekana amelala pale kwa mchanga.
Bana befe khukalukhane.
Ndugu zangu, wacheni tubadilike.
Bandu buburi,
Wa wenye uoga, wauaji, wenye masanamu, kuabudu sanamu, wakati dakika ya mwisho itatupwa katika ziwa la moto.
bandu biri, bandu bemisambwa. Inyanga yokhumalilikha balakhasubi munyanza yomuliro. Reverend wanye nikanzu indayi ndi.
Reverend wake tuna kanzu mzuri namna hivi, mtu tu ako na hafya hivi, mtu tu ako na kisomo.
Mundu mukhono lundi. Mundu wa masomo. Wakhalakhana ni mukanisa.
Tukisha wachana kanisani, wewe ndio mchawi mrozi wa kwanza, wewe ndio unatembea na panga.
Ibi ni mulochi khuranga. Ibi ni mujana ni tsimbanga. Ibi Nyasaye akhulanga.
Sasa wewe Mungu akuite, sisi ndio watu tunasema tuhitaji huyu mtu anaenda kwa Mungu.
Kure khuhitaji. Mundu atsa Nyasaye. Lebo bana babale boyi.
Baada ya siku tatu unaanza kusikia kwa boma woi woi.
Meramo kumanyishi kukhuyera.
Alikuwa na mambo mengi sana ya kusema,
Jira khwenya khutsia Nairobi.
kwa sababu tunataka kwenda Nairobi.
Lugendo ni lurambi.
Hii safari ni mrefu.
Sande khu mama wa Eunice.
Asante sana kwa mama mzazi wa Eunice.
Sande khubikho ba Eunice.
Asante kwa watu wa ukoo ya Eunice.
Wayenze namunye milembe.
Tumefanya kazi kwa amani. Kama kulikuweko na neno,